Sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Malaika, iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo na kusimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration. Maisha ya vituko yalitawala baina yao wote wawili. Siku moja asubuhi na mapema, wote walijiandaa vizuri. Walipanda gari na kuanza safari ya kuelekea hospitali. Walifika mapema, hivyo hawakuweza kukuta foleni. Haraka haraka Akida alimpa jukumu daktari wa zamu siku hiyo kumpima Saliha ili ajue ni tatizo gani lilokuwa likimsumbua mwenzie. Daktari, nakutegemea sana na ninakuamini katika kila jambo. Tafadhali, mke wangu nimemleta kutokana na kuwa na imani juu ya kazi yenu. Naomba umpime kwa gharama zozote zile, hata kama ni mamilioni ya pesa nitakupatia, lakini tu ujue ni kitu gani kinachomsumbua mke wangu. Alimaliza kuzungumza huku akiwa amepeana mikono. Toa shaka mheshimiwa, sisi tupo kwa ajili ya watu kama ninyi, na hii ni kazi yangu, ni wajibu wangu kulitekeleza hili. Daktari alipiga hatua kuelekea katika chumba maalumu kwa ajili ya kuchukulia vipimo. Muda wote huo Saliha alibaki ameduaa kama mtu aliyekuwa amegandishwa ndani ya friji. Alikuwa mtu mwenye mawazo sana. Alifikiria juu ya kikombe kizito kilichokuwa mbele yake. Wewe, songa mbele, uoni unaachwa? Ni sauti ya Akida aliongea huku akiwa amemshika Saliha begani na kumwelekeza kule ambako dokta alikuwa akielekea kwa wakati ule. Saliha alikuwa kama kuku ambaye alichinjwa na kuachwa akitapatapa kila upande. Kwa kuwa alitaka kujiaminisha mbele ya mumewe, hakuwa na jinsi. Aliamua kwenda. Daktari bila kupoteza muda aliamua kuianza kazi yake. Alianza kuchukua vipimo kwa utulivu na uangalifu wa hali ya juu, lakini hakupata dalili zozote. Kichwa kilimuuma na kuanza kujiuliza maswali ambayo hakupata majibu kwa wakati ule. Kichwa cha dokta yule kilipoa baada ya kupata njia mbadala. Alinyanyuka akakung'uta kikoti chake na kuchukua kikopo kilichopo pembezoni mwa dirisha. Kisha akamkabidhi Saliha. Tafadhali, ingia katika chumba kile. Dokta alionyesha kwa kidole chumba kilichokuwa mbele yake. Nahitaji mkojo kidogo tu kwa ajili ya vipimo zaidi. Alimaliza kutoa maelezo yake, akarudi kukaa akiendelea kuandika andika baadhi ya mambo katika faili lake. Au kupita muda sana, Saliha alirudi akiwa tayari ametekeleza alichokuwa ameambiwa na daktari yule. Akamkabidhi kile kikopo. Haya, ruksa kwenda kwenye benchi nje. Vipimo vikikamilika, nitawaita kwa ajili ya kuja kuchukua majibu. Dokta aliomba apishwe kidogo ili apate utulivu katika zoezi zima lililopo mbele yake. Saliha alitoka nje akiwa kama mtu aliyeloa kwa maji ya baridi. Vipi? Mbona umetoka? Kwani vipimo tayari? Akida aliuliza akiwa na shauku la kutaka kujua. Lakini Saliha hakumjibu kitu chochote. Alimtazama tu. Kisha alielekea moja kwa moja mpaka katika kiti kilichokuwa jirani na benchi alilokaa Akida. Bado kichwa bongo kiliendelea kuchakachua kwa haraka zaidi ili kupata majibu mubashara. Lakini wapi? Ilikuwa ni sawa na kupiga mbinja huku akitafuna karanga. Wakati wote wakiwa katika dimbwi zito la mawazo, ilisikika sauti ya upole ikisema, Bwana Akida, njoo ndani tafadhali. Ni sauti ya dokta ilimuomba Akida aelekee kule alipo. Je, ni majibu gani daktari ameyapata katika uchunguzi wake? Na ni jambo gani anakwenda kumweleza Akida?
Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wenu Thomas Akida au Kiuno Vibration, ninayepatikana kwa simu namba 0719 42 45 18. Usisahau kulike, share and comment kupitia PHIJEMA TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni.